Ladies and gentlemen, welcome again. This is Moz Public TV. Nite Mr. Brother, the King of all black men, underscore the world wide one. Yes, bana, leo nimeona nikupitishe maeneo ambao ni ugawaji wa msaada kwa wazee na yatima na wale wasiojiweza. Ni jambo ambalo ni jambo la kufurahisha sana kutokea hapa kwetu nyumbani. Kama unavyojua, mkimbizi hana mikono, hana miguu, ni mtu wa kusaidiwa, lakini wenzetu waliopo huko juu wameamua watoe msaada kidogo kwa wale ambao kidogo hali zao ni za chini. Mimi nisiwe mwongeaji sana, ambaye anaruhusiwa kuongea ni jamaa ambaye tupo naye hapa ambaye anasimamia ugawaji wa hii msaada ambayo inatolewa hapa.
Okay, cha kwanza zaidi sana, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi kwa jina naitwa Enoke Pasco Yohana Dasdei, ni mkaaji wa D ya kwanza 4 kwa 16. Nimesimama hapa kwa niaba ya kuanzisha ugawaji wetu hapa wa misaada iliyotoka. Lakini kabla ya yote hatujaanza kwa kugawa na misaada iliyopo hapa, ningeomba tupate maombi kidogo ya kufungua ugawaji wetu. Mama, naomba unisaidie kwa maombi.
Asante Bwana takatifu, ishie mahali pa kuinuka. Ndaona wakati mwana wa Mungu, wana wako wanaendelea kushukuru tena kushukuru sana mahali hapa tunapofika. Tunafika hapa Baba kwa ajili ya watu ambapo walipojisikia. Maana ni andiko ulisema wewe, nilikuwa mgonjwa ulienda kuniona. Kila jambo ambapo ulisema na sisi tunapolikusanyikia hapa. Tunakuja mbele zako Baba wa rehema. Kwa ajili ya hali zetu unazitambua, na mtu huyu alizijua, alituona jinsi tulivyo. Angalia, kuna mayatima, kuna wajane, kuna wasiojiweza, lakini watu wakakaa wakajifikiria. Tunapoomba kwako Yesu Kristo, panapotoka mali hii uzidishe mali nyingine nipate kuwa nyingi. Maana kwa kweli hapa tulipo matatizo ni mengi, lakini mtu yeye akakaa kikao na yeye mwenyewe akajifikiria nini nifanyie watu hawa. Na kama watu hao nao wanakusanyika hapa Yesu, ni kwa ajili wewe mwenyewe makuu ambapo uliingilia katika watu hao na mpaka watu wanajisikia. Ndipo tunatoa sifa zetu na shukurani, zizidishie mahala hapa kulipotoka hivi na vingine vizidishiwe kuwa vingi. Mungu wetu tunashukuru kwa maana wewe ndio unayopana roho Baba wa rehema kupata kutoa kila kitu na kitu kipate kuongezeka. Tunaamini, tunashukuru jina lako kubwa litazidisha mahali hapa kuliko toka hivi na kuwe vingine na vizidi kujaza nyingi tena nyingi. Katika jina lako tunaamini utazidi kufanya na utazidi kututendea. Ni katika jina lako Bwana Mwokozi wetu Yesu. Amen.
Asante, tunashukuru mama kwa maombi. Vile vile kwa msaada uliotolewa, japokuwa unaweza kuwa ni mdogo kwa namna tunaweza kuangalia, lakini kwa namna nyingine utajaribu kutusogeza kwa masuala ya mbele hapo kutokana na chakula tunachokipata hapa kambini kwetu. Na nisiwe mwongeaji zaidi sana, waliosababisha sisi tuko hapa hususan waliotoa msaada ni dada mmoja huyu hapa. Dada huyo anaitwa Rehema Wilonja, anapatikana Marekani. Dada huyu hapa kajitolea kutokana na kidogo alichonacho, bora agawane na ndugu waliopo mbali na yeye. Asante. Kuna mwingine hapa, ni wawili waliojitolea. Mwingine dada hapa anaitwa Esther, naye pia kajitolea, kasema kutokana na kidogo nitakachokipata kipate kusaidia baadhi ya ndugu waliopo mbali na mimi. Vile vile na mimi pia ningeomba tukipokee kutokana na udogo namna kilivyo, naomba mkipokee kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa namna hiyo utakuwa unaitwa jina lako, ukiitwa jina unakuja unachukua longela moja ya maharage, unachukua vigozi viwili vya mchele. Naomba tunaanza na Bitendele Ochi. Tunafuatia na Rosa Fedha. Roda Fedha. Roda.
Naam. Twende na Bobi ya tosha. Anje Antoinette. Naomi Emidi. Shukrani pia. Tunaenda na Bawili Huseni. Yes. Oh. Angalia karatasi wako mpe mwelekeo. Suzana Msenga. Asante. Hayupo. Samsoni Lumenga. Samsoni. Unaweza kumpelekea. Basi karibu mama. Karibu. Mchele unaweza. Huku unaweza kupinda hivi kama vile. Mama Katerina. Bado hajamaliza. Samani, ningeomba ambao anaweza kuwa na mfuko wake wa namna hii, tukimuita anaweza kuja tu wakaja wakapakiza mchele moja kwa moja na kwenye nani wakaweka yale maharage. Ningeomba kwa hilo, sababu naona kwa upakizaji wetu hapa ni wa taratibu, lakini samani kwa hilo. Mama Katerina. Hivi mimi angeanza na mchele. Angeanza na mchele. Dada, mama sogeza mfuko. Pakiza.
Mama Dede. Mama Dede.
Mama Dede.
Hana mfuko. Ondoka. Sasa ngoja kwanza niingize alafu ndio utakuonyesha.
Rekodi.
Unaweza
Naona kwa mashapewa. Wasubiri kidogo, maana wanaomba wanamwambia
Ilikuwa interview yenyewe tulikuwa pena tufanye nao.
basi.
Ila kama una haraka unaweza
Mpe nani amfanyie hiyo yake interview.
Mama, unaweza kufanyia interview hata kidogo? Sasa naomba tungesitisha kwa sababu mama anawahi, ufanye naye hata interview kidogo.
Interview hata wengine nyingi wakia ingekuwa
Hata wengine akibaki, hata wengine
ila yakienda aende polepole asambie wengine.
kwa ndio hivyo mama.
Ashapewa.
Mama Christina tayari. Mama Christina. Mama Christina. Mama Christina. Mama Christina. Matiki. Mimina. Mimina. Dasha yo. Miminie huyu kwanza. Tabu Shabani ajiandae. Kilema. Miminie bibi. Dasha yo. Miminie bibi. Kisha mimina. Kele Matambo ajiandae. Sawa sawa mama. Ao Chigwama. Mwajuma Trofeza ajiandae. Wilonja Tomasi naye ajiandae. Yeye wangemwekea.
Asante, Mungu ambariki sana, mzidishie.
Asante sana. Sadi Mshikana naye ajiandae pia. Nabasango naye ajiandae.
Echa naye ajiandae. Loonga Echa. Loonga Echa ajiandae. Apolina ajiandae.
Wabea bita.
Wabea Bita naye ajiandae. Wabea Bita. Mtongo wa Sokolo. Sogea huku unajiandaa mdogo wangu. Almasi Riziki Kalonjo. Almasi Kalpa Kashindi. Kalpa Kashindi naye ajiandae. Kalpa Kashindi. Nguza Jimmy naye ajiandae. Masha Maua Jojo. Almasi Eve. Almasi Eve.
Usianze hivyo hivyo, maana wengine wanaweza nani wawezi elewa elewa, maana unajua na wazee akili zao haziko nani, haziko fresh.
Sasa tufanyaje?
So yani uanze fanya siku hiyo na shati.
Tuanze basi tena.
Huyu tayari Mtongo Sokolo.
Weka.
Wote hapa tayari. Huyu nani? Kongo Alfani ulimupa. Alipokea. Yule kwanza pokea Bengo Alfani.
Ebengo Alfani. Ebengo Alfani. Salome Mangala. Salome Mangala. Asante pia mama. Almasi Riziki. Ameshapata?
Nani Almasi Riziki?
Ameshapata. Kalpa Kashindi. Kalpa Kashindi.
Hajafika.
Nguza Jimmy Ndendo. Nguza Jimmy Ndendo. Masha Maua Jojo. Almasi Evesele. Bahati Mkosa. Huyu nani? Bahati Mkosa. Aunga.
Toi, aunga toi. Toi. Asante kwa wote wenye wanatupatishia msaada wao. Mungu awabariki.
Asante pia. Samani kwanza, ningeomba tusiende mapema, maana baada ya mchakato huu kutakuwa baadhi ya kama vile interview, kama vile mahojiano fulani pamoja na TV yetu hapa MP.
Ningeomba tujaribu kuwa wavumilivu kutokana tupate kusikiliza nani baadhi ya mawaidha, baadhi ya maswali kutoka kwa nani, kwa wahusika wetu wa TV wa MP. Na hisi tumeelewana ndugu zangu eh? Asante sana. Naam. Ndio maana nimeona baada ya kuona wengi wameondoka ondoka, nikaomba tu tujaribu kuwa wavumilivu, maana ndani ya lisali moja masaa mawili si mbaya zaidi sana, wote tunatoka mbali. Asante. Masoka Ochi Awakiza, subiri tusipate. Kambi Asende, Everina Isa.
Mwenyezi Mungu awabariki na wape maisha marefu kwenye wapo. Asante.
Majina yameisha, lakini wengine bado tunafanyaje?
Wengine
Sio wengine wako pale chini.
hiyo ndio mwisho. Naona wanakuja.
Bwana Yesu asifiwe tena. Samani, nilitaka kuuliza sababu tumefika mwisho wa listi yetu, labda kuna ambaye aliandikwa hajapata. Uliandikwa hujapata? Nani mwingine? Mwingine aliandikwa hajapata? Naam? Na? Everina Tua.
Nimeona
Everina Isa.
Everina Isa ashapata.
Anasema Tua. Yeye Isa yule pale.
Nani? Pia mama Majaliwa ushapata.
Biamo. We, hizi majina aliyopo kwa kuhamisha hivi.
Tujaribu kuangalia
Biamo.
akina mama Yombwa. Akina mama Yombwa ni nani huyo? Akina mama Yombwa.
Na hisi wote amepata.
Akina mama Yombwa.
Mungu amjalie mwenye ametuma hivi.
Everina nani huyo? Tua. Everina. Huyo Everina wanafanyaje, wampelekea? Maana hivi
Everina Isa Everina.
Tua anasema Tua. Hayupo sasa. Aliandika hajaandika. Umesema Everina nani? Nani yupo karibu naye? Basi fanya msaada kwa kuja kumchukulia ili naye afikishiwe msaada.
Everina tu.
Wamefika mwisho dakika ngapi?
Bwana Yesu asifiwe. Na hisi zoezi letu tulivyolianza mpaka sasa hivi tumefika tamati, yani tumefika mwisho wa zoezi letu. Na hisi kila yote aliyopo hapa na aliyoitwa amepata msaada aliotakiwa kuupata. Niseme asante vile vile, nitoe shukrani kwa yeyote aliyofika, maana sio wote wanaoitwagwa wanaweza kufika. Lakini niseme asante kwa nyote mliojumuika pamoja nasi. Vile vile ningeomba, sababu kutoka hapa kutakuwa mahojiano fulani hivi na wenzetu waheshimiwa wa MPTV, tupate kuwasikiliza yote atayopata bahati ya kuhojiwa na muhusika wa MPTV, ajaribu kumsikiliza na ajaribu kujibu maswali, baadhi ya maswali atakayoulizwa. Na sisi tumeelewana na nashukuru tumeanza kwa maombi na vile vile tumefika mwisho. Ningeomba mama hapo, naomba nifungie kwa maombi.
Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni, Mungu uliye juu ya mbingu zote. Tunasema asante na shukurani kwa wema wako, maana wewe Mungu unawajali watu wako, unatulisha, unatuvika, unatulaza na kutuamsha. Kwa neema yako Bwana Yesu, tazama tumekuja kupokea zawadi kutoka kwako. Tunawabariki Bwana Yesu waliotoa zawadi hii, Mungu wetu upate kuwabariki, uwawezeshe, uwazidishie na kuwapa nguvu na kuendelea kuwapa moyo mzuri, ili siku nyingine wazidi kufanya kazi kama na hii. Bwana Yesu, bariki mapato yao, bariki mifuko yao, bariki mahali popote wanapokwenda, bariki kazi zao, wanapotembea kwenye vyombo vinavyoundwa na mikono ya wanadamu, wabariki na kuwalinda na maajali na kila majanga yote yale, pamoja na familia zao zote, upate kuwalinda mfalme wa ajabu. Na sisi ambao tumekwenda kupokea haya Bwana Yesu, chakula hiki Mungu wetu tutakapokitumia kilete afya njema na amani katika mili yetu, iwe baraka kubwa kutoka kwako mfalme wa ajabu. Tazama sasa Baba, ni muda wa kufunga kazi hii. Hatujaibana baraka zako, bali tunakwenda kuahirisha, maana tunajua siku nyingine utakwenda kuwagusa na kufanya kazi nyingine. Ubariki wote waliokusanyika hapa na kupokea baraka hizi, na mahali popote tutakapokwenda, na hawa ambao wamekwenda kutusimamia, kutuhudumia, Bwana Yesu uzidi kuwabariki na kuwapa moyo mzuri, ili siku nyingine waendelee kufanya kazi kama na hii. Asante Bwana, tunakushukuru maana utakuwa pamoja nasi sote mahali popote tuendapo, tushindapo kwa siku ya leo, utakwenda kutulinda na kutuzunguka katika jina la Yesu. Amena.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.